أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العلي العظيم. Aya hii ya 26 ya Suratul Ahzab inayomuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya kwamba si mtu wa kawaida, bali ni mtu ambaye anapotoa maelekezo, anapotoa amri, anapoelekeza jambo, ukaenda kinyume, ukamuasi, ukaacha kutekeleza, basi umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafir 26 inatuelekeza ya kwamba mtume anapotoa maelekezo, anapotoa amri, hairuhusiwi kwa mtu anayeitwa mu'min kufikiria kinyume, kwenda kinyume, bali kuhisi ya kwamba lake ni bora kuliko la mtume. Ghafir 26, Ahzab afwan 26 inatuelekeza huko. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hairuhusiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke, Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo, anapoelekeza jambo na mtume wake, mu'min akawa ana hiari, akawa ana bora zaidi analoliona yeye, akawa ana la kuchagua katika yale aliyoyasema mtume au aliyoelekeza mtume. Na yoyote mwenye kumuasi Mungu na mtume wake, yoyote mwenye kwenda kinyume na yale maelekezo ya Mungu na mtume wake, mtu huyo amepotea kupotea kuliko kuwa wazi. Aya hii inatutengenezea mazingira yanayokwenda sambamba na kauli mbiu yetu ya Rabia, kauli mbiu yetu ya mfungo 6 mfungo 7 kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambapo Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, mfungo 6 na mfungo 7, tulisema kauli mbiu yetu iwe ni mjue Mtume Muhammad. Kwa nini kumjua Mtume Muhammad? Kwa sababu wako waandishi, wako wanadamu waliomtambua mtume kwamba ni mtu wa kawaida, bali wengine wakafikia mahala wakatamka wazi wazi kwamba fimbo yangu hii ni bora kuliko Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad amekusha kufa, hatuwezi kufaidika naye kwa lolote, lakini mimi fimbo yangu hii nafaidika nayo. Hayo yamesemwa ni watu wanaodai ya kwamba ni waumini. Ahzab 26 inatupa mwelekeo ya kwamba mtume si mtu wa kawaida. Anapoelekeza jambo watu waende mahala fulani, wewe ukaona la, mtume hapa amekosea, sawa twende mahala fulani, faqad dhalla dhalalan mubina, wewe umepotea. Kwa mtume kinachotakikana ni ataslimu tam, ni utii usiokuwa na sharti yoyote. Mjue Mtume Muhammad. Na leo katika mada yetu hii ya mjue Mtume Muhammad, nimeona tumtambue mtume kwenye mambo haya matano ya haraka haraka. Jambo la kwanza, naomba tumtambue mtume kuonyesha kwamba si mtu wa kawaida. Adamu tamathuli shaitani bisurate. Shetani hawezi akajigeuza, hawezi akajibadilisha akavaa sura ya mtume. Shetani pamoja na kwamba upande wa majini ni kiumbe anayeweza akajibadilisha kwenye mazingira tofauti, lakini haiwezekani shetani ajigeuze akajitokeza mbele yetu kwa sura ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini si kama mimi na wewe. Jambo la pili la kulitambua katika mambo mazito matano ya mtume, na kwamba mtume si mtu wa kawaida, na kwamba dunia bado haijamtambua mtume, ru'yatuhu min warai dhahri wa fi dhulma. Haitaki salawatu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi, uone si mtu wa kawaida, yeye anaona nyuma. Anapotembea nyinyi mlioko nyuma anawaona kama anavyoona mbele. Lakini si hivyo tu, hata kwenye giza, giza tororo, giza zito, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaona. Bado huyo ni mtu wa kawaida, anaweza akatokea mtu akatia shaka na akatia wasiwasi watu wanaokusanyika kwa ajili ya kumsifu. Iko haja ya kumtambua Mtume Muhammad. Jambo la tatu katika haya mambo matano ni it'amu Allah wa saqyuhu lah. Allahu akbar. Yeye mtume, Mungu mwenyewe anao uwezo wa kumlisha na kumnywesha. Yani kwa ibara nyingine nzuri, mtume anao uwezo wa kushinda na njaa, akalala na njaa 3 days, 4 days, 6 days. Kwa nini?
Anayo nguvu na uwezo wa kupewa chakula na Mwenyezi Mungu na kunyeshwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana ukisoma watu waliomtambua vizuri Mtume Muhammad, na katika waliomtambua vizuri Mtume Muhammad ni nani? Ni mwanafunzi wake, ni yule bwana mkubwa aliyegraduate kutoka kwenye madrasa yake, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Huyu ndiye alimtambua vizuri Mtume Muhammad, na ndiyo maana kaisome historia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huwezi kumpata. Wa huna atahadda al-ulama wal-muarrikhin wa ashab as-siyar wal-mashayikh, waniletee mahala pamoja Amiri al-Mu'minina Ali, imetoka amri ya Mtume Muhammad, alafu Ali akajadili. Ali akasema mimi naona hivi, kwa nini tusifanye hivi? Hilo hulikuti kwa Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ali aliyatambua haya, alitambua nafasi ya mtume ni ipi, na ndiyo maana alikuwa akiambiwa kadhaa yeye anatekeleza tu. Muda hauniruhusu, lakini nitakuwa mchache wa fadhila nisipolitaja lile tukio la kuifungua ngome ya Khaibar, ngome iliyokuwa inamilikiwa na Mayahudi, very strong, ngome sio ya kawaida. Kuna kidume huko ndani, ni zaidi ya Netanyahu, kiko huko ndani, ukikutana naye anakuua tu. Akatumwa fulani, fulani akashindwa, ngome haiingiliki. Na historia inasema akawa anajitisha na anawatisha watu wake, watu wanaogopa. Akatumwa na fulani, falastu adhkuruhu, sina haja ya kumtaja. Akatumwa fulani, fulani alipofika akashindwa, Mtume akapumzika, lakini akawatangazia, akawaambia kesho nitamtuma kuifungua ngome ya Khaibar rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu karraran ghaira farrarin yaftahu Allahu ala yadayhi. Takarike njira simba nyejera na wima bwana. Kesho nitamtuma mtu katika sifa zake anampenda Mungu na mtume. Sisi sote Wazaramu tunadai kwamba tunampenda Mungu na mtume, lakini Ali ana sifa nyingine, na Mungu na mtume wanampenda. Anapokuwa kwenye mapambano, yeye anakwenda mbele, harudi nyuma, hakimbii. Hakimbii. Panahitajia darsa hapa. Hakimbii. Na huyu ukimtuma lazima upatikane ushindi. Maswahaba wanasema hakuna siku kila mmoja alitamani kuwa kiongozi kama siku ile.
Tulipoamka asubuhi tumepanga safu, kila mmoja anatamani mtu huyo anayempenda Mungu na mtume, na mtume na Mungu wanampenda ni nani? Kila mmoja anajitokeza, kichwa kimesimama juu ili mtume amuone. Mtume akakagua safu, wazee wapo, watu wazima wapo, akakagua vizuri, lakini hamuoni Ali. Mtume akauliza, Ali uko wapi? Akaambiwa Ali huwa armadul ainain, ana matatizo ya macho, haoni vizuri. Mtume akasema muiteni Ali. Ali alipoitwa Mtume akampangusa kidogo, akamwambia nenda. Maelekezo hayajakamilika, neno nenda, tayari Ali yuko juu ya farasi, amepiga hatua 10, anamwambia Mtume ala madha uqatiluhum? Mtume anamwambia qatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Lakini tayari amekushapiga hatua, kwa sababu Mtume sema nenda. Ya amira almu'minin, mata i'tarada fiya ar-rayb ma'a al-awwal minhum hatta sirtu uqran bihadhihi an-nadha'ir, lakin asfaftu idh asafu wa tirtu idh taru ma'a hanin wahanin. Naomba salawatu hapo sitafsiri ili Wazaramu wakapate tabu. Nachotaka kukisema na kukithibitisha, Ali ibn Abi Talib ni mmoja katika maswahaba pekee ambaye alikuwa hanakish, anachoambiwa ni mtume anakwenda. Jambo la nne katika mambo yetu matano, istisqauhu wa shay'un min da'watihi almustajaba. Allahu akbar. Mtume alivyoombwa na maswahaba, ukame umeingia ndani ya msikiti, mtu anamwambia tu Mtume, bwana kuna ukame. Mtume akanyanyua mikono, maneno mawili, mvua hapo hapo, mvua imezidi. Ya Rasul, ile mvua bwana, wiki nzima hatutoki majumbani. Mtume akabadilisha maneno, mvua nenda huko porini. Mvua ikaondoka kwenda porini. Huyo ni mtu wa kawaida? Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika mambo mengine mazito, takthiruhu alma, ni maji machache kwa sababu ya kuwekewa mkono wa mtume yakapata baraka. Maswahaba zaidi ya 1500 wakatawadha na maji ya birika moja, maji ya birika moja yaliyowekewa mtume, mkono wa mtume ukawa kama vile kisima unatirizika maji, watu wakawa wanatawadha zaidi ya 1000. Huyo ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana ukijaribu kumsoma Amirul Mu'minin Ali na wale watu walionakili kutoka kwa Ali, nafasi ya mtume utaikuta nzuri sana. Ukitaka kujua nafasi ya Mtume Muhammad, soma ahadith zilizopokelewa kwa Ali, zilizopokelewa kwa Ahlul Baiti, ndio utamjua ni nani Mtume Muhammad. Ukitaka usimjue mtume, nenda kamsome mtume kwenye vitabu vya akina fulani, utakwenda kumkuta mtume ana shetani, amezaliwa na shetani. Yaani Mtume Muhammad ile siku anazaliwa ana shetani. Kwa nini? Kwa sababu mtume eti amesema ukimuona mtoto akilia wakati akizaliwa ujue ni shetani yule, isipokuwa mtu mmoja tu, illa Isa ibn Maryam, yeye ndo amezaliwa salama salimini. Na ndiyo maana tukazusha mingine kwamba mtume alifanyiwa operation Akatolewa hadha shaitan wa bithalji ghasala, sio hivyo eh? Akatolewa sehemu ambayo shetani anafanya kazi yake. Shetani. Sio hivyo tu, bali tumeambiwa amezuliwa mingine mtume, kwamba mtume pia ana shetani anatembea kwenye mishipa yake. Tofauti ya shetani wa mtume na wa kwetu, shetani wa mtume amesilimu. Ndio maana tukasema umuhimu wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wanaotuambia mtume na shetani, mbona ukija kwenye Qur'ani shetani hana nafasi kwa watu wa kawaida tu, atapataje nafasi kwa mtume? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alaihim sultan, wewe shetani huna mamlaka kwao. Wewe shetani huwezi kuathiri watu wangu, unawaathiri waliofeli. Itakuwaje shetani alikuwa na mtume na kwamba mtume amezaliwa akazaliwa na shetani wake pamoja, Lahu shaitanun ya'tari. Quran natuambiaje? Laisa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shetani hana nafasi kwa kina nani? Kwa wale wenye kuamini, waliomuamini Mungu na wanamtegemea Mungu. Shetani hana nafasi. Sidhani kama kuna muumini zaidi ya Mtume Muhammad. Sidhani kama kuna mtu anamtegemea Mungu zaidi ya Mtume Muhammad. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan wakafa birabbika wakila. Zote ni aya zinazothibitisha kwamba shetani hana nafasi kwa Mtume Muhammad, bali hana nafasi kwa wacha Mungu. Kwa hiyo wanaotuambia kwamba mtume alikuwa na shetani wake, alikuwa akiongozana naye, na shetani huyo alikuwa akimsahaulisha baadhi ya wakati, hawa hawajamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana mwanafunzi wake Ali alipoonyesha virozo na maajabu mbele ya Myahudi aliyemuuliza, akashangaa kumuona mwanafunzi wa mtume, mbona yuko hivi, mbona ana ujuzi huu? Akamwambiaje? Afanabiyun anta, wewe Ali, wewe ni mtume? Akamwambia la, ana abdun min abidi Muhammad, mimi ni mtumwa. Allahu akbar ya Ali ya amira almu'minin. Asa mimi ni mtumwa katika watumwa wa Mtume Muhammad, mimi ni mmoja wapo. Ana abdun min abidi Muhammad, mwanafunzi wa mtume huyo. Aliyemtambua nani? Aliyemtambua mtume kisawasawa ni nani? Na ndiyo maana tunasoma katika riwaya kwamba mtume anasema man raani fil manami faqad raani, mwenye kuniona usingizini basi ameniona, ni kweli ni mimi. Kwa nini? Fa inna shaitana la yatamathalu fi surati, shetani hawezi akaivaa sura yangu hata siku moja. Shetani akaja usingizini kwa sura ya Mtume Muhammad hata siku moja. Ukiiona sura ya Mtume Muhammad usingizini, ujue umemuona Mtume Muhammad. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadithi nyingine Mtume anasemaje? Man raani fil manami fasayarani fil yaqadha au lakaannama raani fil yaqadha la yatamathalu shaitanu bi, anayeniona mimi usingizini ni kama vile ameniona akiwa yuko macho. Shetani hawezi akajibadilisha akabeba sura yangu. Lakini jambo la pili na la mwisho, kuonyesha uzito na kwamba huyu Muhammad tuliyokuwa naye si mtu wa kawaida.
Na kwamba wengi hatujamuelewa, na ndiyo maana tumeshindwa kumfuata nyendo zake na taratibu zake, na ndiyo maana tumemzulia mengi. Anasahau, anachanganyikiwa, alitaka kujiua, arada an yantahir, alitaka kujiua. Wakati mwingine anaswali, ghafla anawaambia maswahaba, kateni swala, kateni swala, nguo yake ina najisi. Hawajamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Abu Huraira Ad-Dusi aliyoinakili mwenye Sahihu al-Bukhari katika kitabu Sala, Mtume anasema anna Rasulallahi qal hal tarawna qiblati hahuna fawallah ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum inni la arakum min warai dhahri. Naomba salawatu. Mtume anawaeleza maswahaba wake kwamba anao uwezo na anazo nguvu za kuona, kama anavyoona mbele ndivyo anavyoona nyuma. Wa inni wallahi, hadithi nyingine, la ubsiru min warai kama ubsiru min baini yadayya, naona vizuri ninavyoona nyuma kama ninavyoona mbele. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana mwanawazuoni mkubwa wa kitwarika mkadiria huyu Sheikh Jaafar al-Barzanji, sharifu huyu Jaafar al-Barzanji Mkurdi, aliyeishi mpakani kati ya mpaka wa Irani na Iraki, Mshafii, Mkadiria, amemsifu Mtume vizuri katika kitabu chake cha Barzanji, wakati akizungumza uwezo wa Mtume wa kuona, anavyoona mbele kama anavyoona nyuma. Amesemaje? Anasema mwenye katika mlango wa 16 wa Barzanji, wayamshi khalfa ashabe, wakati akimsifu Mtume kwa sifa nyingi, wayamshi khalfa ashabe wayaqulu khallu dhahri lilmalaikati ruhaniya. Mtume alifikia mahala anawaambia maswahaba wake, khallu dhahri, yamshi khalfa ashabe, anakwenda nyuma ya maswahaba wake anawaambia, msinilinde. Kwa nini? Kwa sababu wako malaika ambao kazi yao ni kunilinda mimi. Kwa hiyo msibabaike, mara mnakwenda mbele, mara mnarudi nyuma, usalama wangu. Wako malaika nyuma, na mwenyewe Mtume anawaona. Kuna haja kubwa ya kumtambulisha Mtume Muhammad, ya kuwaelekeza walimwengu Mtume Muhammad, mtume aliyeleta mengi na makubwa ambayo dunia na ulimwengu yote umeyasahau. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad atuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo. Kwa baraka ya Mtume Muhammad atufungulie milango ya riziki. Kwa baraka ya Mtume Muhammad atufungulie mambo mengi mazito yaliyofungika mbele zetu. Kwa baraka ya Mtume Muhammad atulinde kwa macho yake mawili ambayo hayalali, atutatulie changamoto zote tulizokuwa nazo, na wale ndugu zetu ambao wako katika vita na mapambano na kukosa amani, Mwenyezi Mungu awaletee amani na vita vitulie kila mahala hapa duniani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا محمد.